Yes, karibu sana. Kama huja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe channel hii, lakini pia una like. Unapo subscribe unakuwa mwanafamilia wa Pashika TV, lakini pia unakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za burudani, za michezo na taarifa mbalimbali kutoka kona zote za dunia. Kama basi hujui ni kwamba Pashika TV inaweza kukupa habari ambazo ni za undani kabisa ambazo hujazipata bado. Inakuwa kwanza kukupasha, ni Pashika inayokupasha habari mbalimbali kutoka kona za dunia, ikiwepo gospel na mambo mengi, mafundisho mbalimbali ya ulimwengu, neno la Mungu na mambo mengi sana ambayo basi ikikupasha utakuwa wa kwanza na itakufundisha mambo mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe mpendwa na kulike channel hii. Subscribe, like, share pia kama una neno la comment, comment. Unajua bana, ni jambo sana la ajabu, lakini usishangae, inaweza ikatokea siku moja. Je, inawezekana kwamba nikajikuta niko mikononi mwa Ruto katika hali ya furaha? Je, siku moja inawezekana ikajikuta kwamba tuko meza moja? Ni jambo ambalo kweli hata wewe najua kwamba hata unaponisikiliza unaweza ukaona cheka, lakini je, inawezekana ikatokea kitu kama hicho? Hebu fikiria kwenye akili yako, mtu usiyejulikana, mtu ambaye huna jina lolote, inawezekana kukaa pamoja na mtu mkubwa kiasi hichi katika dunia hii, eh? Katika nchi hii, inawezekanaje kufahamika ama kujulikana na mtu mkubwa kiasi hichi? Ngoja nikupe taarifa fulani hivi. Ni kwamba basi Biblia imeandika kwamba nitakuinua wewe mnyonge kutoka mavumbini na kukupandisha upate kukaa meza moja pamoja na wakuu. Sasa wewe kama huamini, basi inaweza ikala upande wako. Namaanisha kwamba ni kweli kwamba tunawaheshimu watu wakubwa sana, akiwepo marais wetu, wafalme mbalimbali tunawaheshimu. Lakini je, unaamini kwamba siku moja utaweza kukaa pamoja nao? Mungu ni zaidi ya unavyofikiri. Inamaanisha kwamba mfalme ama rais inachukulia kwamba namweka nafasi ya Mungu. Je, wewe ambao humfahamu Mungu? Nikikumbuka mimi ilikuwa simjui Mungu, ilikuwa simfahamu, ilikuwa simjui kwa undani, lakini sasa amenipandisha meza moja, ninakaa meza moja na Mungu, ninazungumza naye, ninaongea naye lugha moja ambayo sio rahisi kuijua, lakini amenitambua na kunipa nafasi katika ufalme. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Hatimaye leo hii niko na mfalme Yesu katika maisha, niko na mfalme, niko na rais Mungu katika maisha yangu ambaye si ananipa tu vya mwilini, lakini atanipa vya uzima wa milele. Karibu like, subscribe na kulike channel hii ili uweze kupata habari mbalimbali kutoka kona zote za dunia. Je, umemfahamu huyo ninayemzungumzia kwamba ni nani? Ni mfalme Yesu ambaye ukimpokea unakuwa meza moja naye, utakuwa unazungumza naye habari mbalimbali za ufalme. Na zaidi sana anasema mahali nilipo nanyi mtakuwepo. Maana yake ni nini? Mtakuwa katika meza moja. Mkaribishe Yesu maishani mwako. Huyu ninayeleta habari zake sio Rais Ruto, ninayeleta habari zake sio mtu yoyote, sio mfalme yoyote, lakini ni mfalme mmoja aitwaye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Mungu pamoja nasi, ambaye tunaelekea katika kukumbuka kuzaliwa kwake, kuwepo hapa duniani, akiwa amekuja akiwa na sauti ya upole, akiwaita wale wanyonge wapate kuingia katika ufalme wake. Wanyonge ni watu walioonewa, walionyanyaswa, walionyimwa haki zao, waliodhulumiwa, walioonewa na kupigwa na mapigo mengi, waliotukanwa, waliodharaulika na kushushwa chini, waliofanya kama watumwa wa watu, lakini ni watu ambao hawajulikani wala hawana thamani yoyote. Yawezekana kuna magonjwa yanayokutesa, yawezekana kuna shida zinazokutesa, yawezekana kuna mambo makubwa sana yanayoonea maisha yako. Huyu Yesu ni nani? Yesu ni mponyaji. Anasema katika Zaburi 103 mstari wa 3 ya kwamba akusamea maovu yako yote, alafu akuponya magonjwa yako yote. Yesu ni nani? Yesu ni mfalme wa amani. Soma kitabu cha Isaya, ni mfalme wa amani, ni Mungu pamoja nasi. Maana yake kama umekuwa mbali, umetengwa na watu, umenyanyaswa na kunyimwa kila unachokihitaji ambacho kingefanyika kama furaha yako, Yesu anasema ya kwamba yeye ni Yesu ambaye Ni Mungu pamoja nasi, yuko karibu na wewe. Ukisoma Yeremia 23 mstari wa 23 anasema kwamba mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Kama umeachwa, kama umekuwa mpweke, yeye yu karibu kukusaidia. Kama umekuwa katika maumivu, yeye yu karibu, kwani ni rafiki wa kweli. Ikiwa wewe ni mjane, Mungu anasema ya kwamba mimi ni mume wa wajane. Kwa hiyo atasimama nafasi ya mume, atakupa haki zote. Kama umeonewa na kudhulumiwa, kama kuna maisha magumu unayapitia, basi atasimama kwa nafasi ya mume na kukupa raha na kukupa tumaini na kukupa tena mwanga wa kuendelea mbele. Ikiwa wewe ni yatima ambaye umeweza kutengwa, umeachwa na baba na mama, ndugu zako wamekuacha, umebaki katika hali ya maumivu, Mungu anasema yeye ni baba wa yatima. Kwa hiyo usilie na kupoteza matumaini, mtazame Yesu kama baba wa yatima. Anaweza kukupa tumaini, anaweza kukupa raha na kukupa kile unachokihitaji. Anasema ya kwamba mtafuteni maadamu yu karibu, mtafuteni Bwana maana anapatikana, mtafuteni, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake mbaya. Kama wewe unasumbuliwa na dhambi, Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu nyote mnaosumbuliwa na kulemewa na mizigo, njoo nitakupumzisha. Atakupa raha ya kweli, atakupumzisha mzigo wa dhambi, mzigo unaokulemewa, shida zinazokulemea. Yeye anasema kwamba atakupumzisha. Wewe unaenda kwa nani? Ni vizuri kwamba ukarejea mikononi mwa Mungu. Ni vizuri kwamba ukaenda mahali ambapo ni salama, akutue mzigo wa ulevi, mzigo wa magonjwa, mzigo wa dhuluma, mzigo wa njaa, mzigo wa umaskini, mzigo wote ule ambao umekuwa umelia kwa muda mrefu. Mkumbuka Yesu siku moja akatembelea familia ya Martha Mariamu, ambaye basi Lazaro rafiki yake alikuwa amefariki. Sikiliza, alipokaribia kaburi alilia machozi. Kwa nini anamlilia rafiki yake? Yesu anakulilia mahali ulipo, njoo, atakupa tumaini la uzima wa milele. Haijalishi uko katika hali ngumu kiasi gani. Anasema katika Zaburi ile 50 mstari wa 15 ya kwamba mwite siku, niteni siku ya taabu, nitakujibu. Ukimuita siku ya taabu, siku ya mateso yako, atakujibu, atakusaidia na wewe utamtukuza. Siku ya taabu unaijua. Je, katika jambo gumu, siku ya mateso yako, siku ya maumivu yako, anasema mwite, maana atakujibu, atakusaidia. Na kisha kusaidia, basi utamtukuza. Mpendwa, ni habari njema sana ambazo Mungu katika hayo yote anakuinua, anakupa meza moja pamoja naye, kwa sababu yeye anagawa uzima wa milele ambao hakuna awezaye kuupata ila yule tu aliyesema, E Mungu, natubu dhambi zangu, narejea kwako. Mimi ni mwana mpotevu, lakini leo hii natubu, nimekosa katika mbingu na katika nchi, lakini pia mbele zako nimekosa. Hivyo ninarudi, unisamee uovu wa matendo yangu, nifanye kuwa mmojawapo watakaoingia katika ufalme wako. Sikiliza mpendwa, nakwambie, utakapofanya hivyo, anakuhesabia ufalme, anakupa nafasi ya kuingia rahani mwake. Ndipo basi huyo Bwana atakapofungua mlango, kisha kondoo ataingia na kuambia kwamba ingieni pamoja nami katika raha ya milele. Hayo ni maandiko matakatifu ambayo yanakupa ufunuo kuelewa kuhusu Mungu, lakini anakupa uelewa kuhusu tumaini na anakupa uelewa kuhusu imani yako kwa Mungu. Kaa katika tumaini, mtegemee, nawe utapata raha ya uzima wa milele. Mungu akubariki na kukuinua, akupe raha ikudumu katika maisha yako. Mungu ni pendo, akupenda. Mungu ni pendo, apenda wote. Karibu, hakikisha umesubscribe channel hii, umelike na kushare. Hakikisha ukifanya hivyo utakuwa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka kona zote za dunia. Hii ni Pashika TV, inakupasha mengi.